E bwana, mwamba wa Lusaka kalianzisha huko Jangwani. Mwamba wa Lusaka kalianzisha huko katika klabu ya wananchi Young Africans, na sasa shughuli ni moja tu, mwamba wa Lusaka hana furaha ndani ya Young Africans. Na taarifa za ndani zilizopenyezewa na mtu wa karibu kutoka katika klabu ya Young Africans zinaeleza ya kwamba mwamba wa Lusaka ameomba kuondoka ndani ya Young Africans katika dirisha kubwa la usajili. Mwamba wa Lusaka anaona ana uwezo mkubwa, lakini hapati nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans. Mwamba wa Lusaka ambaye alitarajia kwenda kutoa taji la klabu bingwa barani Afrika akiwa na Young Africans, mambo yamekwenda ndivyo sivyo Young Africans. Sasa kijana hana furaha ndani ya Yanga.
Clatous Chota Chama, ukisikia jina lake ameweka historia kubwa sana katika mpira wa Tanzania, hususan alivyokuwa anaitumikia klabu yake ya Simba mpaka kuachana napo, alikuwa kaitengenezea historia kubwa na mchezaji ambaye alikuwa anaweza kuamua mechi za mwisho, kitu ambacho kilichoshangazwa mechi ya mwisho ya kufuzu hatua ya makundi kuelekea robo fainali, ameshindwa kumchezesha mchezaji huyu Clatous Chota Chama, kocha Said Limovic. Lakini kumbuka mechi ya makundi yeye ndo alikuwa kwanza kuifungua timu ya CBE, ilikuwa ndo ya kwanza. Clatous Chota Chama alifungua kwa ubao wa magoli. Baada hapo mpira ukawa unaendelea baada ya kuongezeka kwa magoli mengine manne mbele. Kwa hiyo kocha Limovic ameshindwa kuwatumia wachezaji wa Yanga kama inavyopaswa. Ile mechi ilikuwa ni ya kushinda. Kwa hiyo ameona amemkalisha sana benchi lakini ukiachana na hivyo pia alikuwa yupo kwenye majeruhi, ametoka, ampi nafasi, anampa dakika 3 au 2 za mwisho. Tumeona alivyoingia Clatous Chota Chama katika dakika za mwisho ya mechi ya kufuzu hatua ya robo fainali, mpira ulikuwa umebadilika kabisa, muda wote wapinzani walikuwa wanahofia, na baada ya kuingia yeye shoot on target pamoja na off target zilikuwa zimeongezeka ndani ya lango la wapinzani, lakini kwa pia wameongeza idadi ya kushambulia zaidi Yanga baada ya kuingia mchezaji huyu Clatous Chota Chama. Nia yangu nasema kwamba kocha Limovic hakuwa chaguo sahihi la kuingia ndani ya Yanga. Engineer Hersi pamoja na uongozi wake walikurupuka kumuingiza kocha huyu haraka haraka, walibidi wamwache kocha Miguel Gamondi. Hii hatua ingekuwa imepitika kwa usahihi kabisa, na wala isingekuwa na tabu, leo tungekuwa tumezungumza mengine. Kwa hiyo wamefanya mistake kubwa sana uongozi wa Yanga kwa kufanya makosa mengi. Kupoteza mechi ni kawaida, upepo huo umewatumia wachezaji kwa muda mrefu
Kwa hiyo inawezekana ya kwamba kuomba kwa kuondoka kwa Chama, shida sio kwamba ameshindwa kufanikia mafanikio ambayo aliyatarajia akiwa na Young Africans, ya kwamba inawezekana ya kwamba kocha Romovic ndio anamfanya Chama aombe kuondoka ndani ya Young Africans baada ya kuona ya kwamba hapewi ile thamani, ukubwa wa kuanza katika kikosi cha kwanza. Benchi limekuwa linamhusu sana. Huenda hii ikawa sababu ya Chama kuona wapi, mimi sijaja Yanga kwa ajili ya kukaa benchi, mimi nimekuja Young Africans kwa ajili ya kucheza. Na ameona kabisa amekosewa kwa namna moja ama nyingine kuwekwa nje katika mechi ya mwisho kombe la klabu bingwa barani Afrika katika Benjamin Mkapa, ambao mechi ambayo ilikuwa inaamua maamuzi ya Yanga kwenda katika hatua ya finali ya robo finali.
Kabisa. Ameona na kocha Limovic atasababisha wachezaji wengi sana kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Kocha la kosa ambalo alikuwa analifanya kocha mwenzake ni moja tu, kutowatumia wachezaji wote. Umeona, lakini Limovic anawatumia wachezaji wote, lakini anasahau kuwatumia wachezaji muhimu ambao wanampa matokeo muhimu. Angalia
Kwani kuanza kwa Chama ni muhimu kiasi hicho. So kama kocha anajua kabisa mchezaji huyu hayuko vizuri, mchezaji huyu yuko vizuri. Tunaona wengi wanazungumza kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anaweza akatumia akacheza mpira vizuri, akakupa burudani, akafanya vitu vingi, lakini kwenye swala la mechi ya kasi kwa Chama ni changamoto. Labda huenda kocha ameona kabisa kwa mchezo huu ulivyo inahitaji watu wenye kasi, Chama akae benchi, kwa sababu sawa anajua mpira, sawa ana vitu vingi mguuni mwake, lakini mechi hii haimfai Chama, inahitaji watu wenye nguvu na kasi.
Sio kweli jambo hilo, sio la kweli. Tumeona jinsi walivyokuwa wamecheza pamoja na walikuwa ni Kaizer Chiefs wale. Walikuwa wanakuja kwa kasi kweli kweli, lakini hebu angalia assist zote zilikuwa zinatokea kwa nani? Kwa Clatous Chota Chama.
Huyo huyo mchezaji ambaye anasema hana kasi, hana nini, lakini ana maamuzi na ana pasi sahihi za kutoa kwa wachezaji wa mbele, washambuliaji wa mbele, kuongeza idadi ya magoli zaidi, kuipatia ushindi timu yake. Umeona? Kwa hiyo Limovic ana sababu ya kujitetea. Kwanza cha kwanza ameongea kauli ambazo si sahihi. Umeona? Huenda akawa hana lugha nzuri kuongea na wachezaji wake, kuongeza spirit. Anamng'ang'ania mchezaji kama Stephane Aziz Ki ambaye kiwango chake si bora, hata kama ameshinda, anashinda magoli, ile tu ni bahati, lakini si bora. Lakini ukimwangalia Clatous Chota Chama anatengeneza nafasi 4 au 6 ndani ya dakika zile ambazo anazoingiza, dakika 10 au dakika za mwisho zile 3 za mwisho, anatengeneza nafasi 4 au ngapi. Mchezaji kama huyu wewe unamweka nje. Hata ningekuwa mimi ningewaandikia barua uongozi wa Yanga anahitaji kuondoka. Kwa hiyo naungana na Clatous Chota Chama kwa kuomba kuondoka ndani ya klabu ya Young African baada ya kuto kutendewa haki, ya kuto kuchezeshwa, wakati yeye tayari yupo vizuri kwa kuingia na kutumikia klabu hiyo uwanjani na kutoa pasi za
Kutendewa haki ya kuchezeshwa au gari tayari limesha fikia namba A, yani namba A gari limesha kuwa bovu tayari. Umri namba hazimruhusu Chama kuendelea kucheza katika mechi za ushindani. Kumbuke Simba moja kati ya kitu ambacho kinadaiwa ya kwamba waliweza kugoma kumpa mkataba mrefu Chama, lakini pia kumpa mshahara mkubwa Chama ni baada ya kuona ya kwamba umri wake tayari umeshamtupa mkono. Huoni kwamba hii kama Chama anatwanga maji kwenye kinu, yani ni kitu ambacho ni ngumu kupewa thamani ile kama ambayo alikuwa nayo miaka 4 5 nyuma, Chama yule wa moto. Huoni kama sasa hivi Chama anatwangwa maji, hata akiondoka Young Africans ataipunguzia nini Young Africans kutokana na umri wake, kasi yake uwanjani. Huoni kama hii haipunguzi chochote na Young Africans, na yeye ndo anakuwa kajikanyaga kwa sababu katoka Simba, hawezi tena kurudi Simba kwa sababu aliondoka Simba na wana Simba wenyewe ndio walikubali aondoke kutokana na mengi alikuwa anaelezwa kwa ataka fedha nyingi, wana Simba wakagoma kwamba wewe kwa umri wako sasa hivi haufai kupewa mshahara huo. Huoni kama hii itakuwa Chama anajichanganya mwenyewe?
Nikutolee mfano, Saido Ntibazonkiza anaondoka ndani ya Yanga anaenda Geita Gold. Umeona, ilikuwa thamani yake ya chini, ndio maana yeye mwenyewe alikuwa amejiandaa late, lakini Simba wakaenda kumshika mkono akaingia ndani ya Simba. Mchezaji Clatous Chota Chama, kama ukitaka kujua thamani yake ni kubwa, mwache leo, mwache aondoke, afu uone huko anapoenda huko atavoenda kuwasha moto wake. Kwa hiyo Yanga bado hajajua thamani ya Chama na hawajampata mtu sahihi wa kumtumia Clatous Chota Chama, ndio maana utaona gari la mkao sijui nini. Ukiangalia zile mechi ambazo amepewa nafasi, Chama alikuwa anafanya mambo mazuri sana, na Gamondi mara nyingi alikuwa anatumia sana defense line na kule nyuma na mbele kule kuongeza magoli mengi zaidi. Ndio maana umeona safu ya ulinzi ilivyo delay kidogo, ameweza kufanya makosa mengi zaidi ndani ya klabu ile ya Yanga, na maana ameadhibiwa mechi 2 mfululizo wakamfukuza. Kumbe changamoto ilikuwa ni majeruhi tu peke yake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Yanga hawajajua thamani ya Clatous Chota Chama, na kama ili wakudhihirisha hili swala wamwache Clatous Chota Chama, walifikiria ombi lake na wamkubalie, baba wewe ondoka ndani ya klabu hii, hatumtaki, thamani yako hatuijui. Hapo waone.
Wanakuambia Chama kajichanganya mwenyewe na Chama anaumizwa mno. Kaondoka Simba, lakini Simba inaonyesha ya kwamba haijafifia. Yani pamoja ya kwamba alikuwa mchezaji pendekezo namba moja ndani ya Simba, mchezaji kipenzi wa mashabiki wa Simba, alivyoondoka wengi wakazua ya kwamba huenda ikakuwa anguko la Simba, labda Simba itatumia muda mrefu kumpata mtu kama Chama, kujipanga upya, kupata wachezaji ambao wenye kariba ya Chama, lakini kaondoka yeye, Simba inaonekana kupata mafanikio katika ligi wanaongoza, lakini pia hata kimataifa wamefanikiwa kufuzu robo finali kombe la shirikisho wakiwa wanaongoza kundi. Kwa hiyo hii inaelezwa ya kwamba moja kati ya kitu ambacho kinampa mazingira magumu Chama na kuona ya kwamba kaondoka ndani ya Simba, lakini kaondoka kaacha bahati nyuma, kaenda sehemu ambayo mpaka sasa hivi mambo ndivyo sivyo kimataifa, hawamo tena Young Africans. Kwa hiyo haya ni mateso, Chama anateseka. Na kama tunavyojua ya kwamba Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama anaipenda sana wekundu wa Msimbazi Simba.
Mimi naweza kusema hilo jambo sio la kweli, kwa sababu ameondoka eti ndani ya klabu ya Simba, basi Simba inashindwa kufanya vizuri. Hapana.
Ukiangalia Simba kwa uchezaji wake wa sasa hivi ulikuwa unamhitaji sana Clatous Chota Chama kwa ajili ya kuwafundisha wale wachezaji wapya. Kuna wachezaji ambao wanashindwa kutumiwa viwango vyao kwa usahihi, ikiwemo Charles Ahoua anashindwa kutoa pasi kwa usahihi. Kwa angepata mtu kama Clatous Chota Chama angemfundisha namna ya kutoa pasi kwa wakati, lakini ni space ipi ambayo anabidi atumie maarifa ili kuweza kuisababishia magoli mengi zaidi kwa klabu ya Simba. Kama Ateba anajiposition vizuri, lakini pasi zinazomfikia sio za usahihi. Pasi mara nyingi anazotoa Ahoua anakuwa anabahatisha.
Chama bado angeendelea kuwa Simba utakaosema hivi.
Yani
Pamoja ya kwamba wana Simba kwa wanaona kabisa Chama anaenda kuwafilisha kutokana na slow football yake, jinsi ambavyo yani wanaokuwa wanaona kabisa kama Chama anaenda kutufilisha. Kwa hiyo tunakwambia Chama angecheza na hawa vijana sasa, watoto wadogo wa Simba wasinge update. Huoni kwamba hiyo ni tatizo, kwamba hata vilabu vikubwa ndani ya Ulaya kuna kipindi wana update wachezaji. Wakiona mchezaji ametumika kwa muda mrefu, unamweka pembeni, waingie wapya wapambanie timu. Huoni kwamba kwa Simba hii imewaletea tija na mafanikio, kwa sababu sasa hivi hawana mchezaji ambaye wanamuangalia na kumtegemea kwamba huyu ndio kiongozi wa timu au huyu ndio kila kitu ndani ya timu. Kama Simba walikuwa wanamuangalia sana Chama. Huoni Simba kuondoka kwa Chama ndio kumeleta mafanikio haya ya sasa hivi?
Hapana. Kuondoka kwa Chama bado Simba haijawa kwenye mafanikio, kwa sababu ili tuone mafanikio ya klabu ya Simba lazima wabebe ubingwa wowote au wafike hatua fulani hivi ndio tunaweza tukajua kwamba sasa hivi ni kweli Simba imeleta mafanikio. Kwa hiyo bado mafanikio hayajaja ndani ya Simba, ndio hapo kuelekea kupambana katika mafanikio. Na kauli yao kubwa ambao wameiongea ni kwamba wanatengeneza timu. Kwa hiyo sasa ni swala la kusubiri na kuona, lakini Chama alikuwa ni muhimu sana kubakia ndani ya Simba, na sasa hivi hawajapata kocha sahihi ndani ya klabu ya Yanga ili kumtumia Clatous Chota Chama. Wakifanya uamuzi huo mapema kubadilika, Yanga wanaweza wakafika mbali zaidi, kwa sababu wana wachezaji wazuri wenye experience nzuri zaidi kuliko Simba ambayo inajitafuta, ambao wanashindwa kutumia nafasi zao kwa usahihi.
Wanashindwa kutumia nafasi zao kwa usahihi. Wana kubwa zaidi ni hilo ya kwamba Mwamba Lusaka, taarifa zinaeleza ya kwamba anaomba kuondoka katika timu hiyo ya wananchi. Kama tunavyojua ya kwamba Chama alitokea wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa sijui anaelekea wapi, anataka kwenda wapi. Tusubiri dirisha kubwa la usajili hapo mwakani tujue kinaga ubaga. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako kwa hizo ambazo zinaendelea sasa hivi. Mimi niseme asante sana.